Karibu katika chaneli yangu ya YouTube na leo nitaenda kuongelea kuhusiana na malighafi ambazo zinahitajika katika utengenezaji wa sabuni. Kabla ya yote, usisahau kusubscribe kwa kugusa alama iliyoandikwa subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kutazama video zangu pindi tu nitakapokuwa nikiziwasilisha kwenu. Sasa leo kama nilivyotangulia kusema kwamba nitaenda kuelezea kuhusiana na malighafi nzuri ambazo zinahitajika katika utengenezaji wa sabuni. Hususani hapa nitaenda kuongelea sabuni za magadi. Raw material ambayo inahitajika ya kwanza ni mise au mbosa, ambayo hii raw material huwa inatokana na uchakataji wa mbegu za mise ambazo zinatokana na mbegu za chikichi. Haya mafuta yana umuhimu sana katika utengenezaji wa sabuni kwa sababu husaidia sana katika kutoa sabuni quality na sabuni nzuri kabisa. Lakini raw material ya pili ambayo inahusika katika utengenezaji ni kemikali ambayo inaitwa caustic soda. Hii ni kemikali nzuri sana na hutumika katika kutengeneza sabuni nzuri. Malighafi nyingine ambayo inatumika ni rangi. Sasa hapa kwenye rangi, kama nilivyosema, leo nitaenda kufundisha kuhusiana na sabuni za magadi. Na sabuni za magadi mara nyingi huwa
Na sabuni ya magadi huwa zinatumia rangi ya bluu. Sasa kuna bluu za aina nyingi. Kuna bluu ambazo zile zamani tulikuwa tunaweka katika mashati ya shule,
Lakini pia kuna bluu nyingine ambayo inaitwa Tanganyika Blue. Hii ndio bluu nzuri sana katika utengenezaji wa sabuni. Mara nyingi sana ukitaka sabuni zako ziwe Kwa hiyo ukitaka sabuni zako ziwe nzuri ni vyema ukatumia bluu hiyo hapo ambayo ni Tanganyika Blue. Itafanya sabuni zako zionekane nzuri na quality kabisa. Na mara nyingi hii rangi huwa inapatikana Kigoma. Na kwa mahitaji ya raw material ambazo nimetoka kuzitaja hapo, unaweza ukatafuta kwa namba ambayo nitaiandika hapo chini kwenye description. Mwisho wa somo na karibuni sana, endeleeni kufuatilia vipindi vyangu ili muweze kujifunza hatua hatua kwa hatua. Lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kutazama video zangu pindi tu nitakapokuwa nikiupload. Bye.